Kwa kweli hakuna siku ambayo nimegundua mengi kama leo. Tumeingia kwenye masuala mazima ya uchaguzi wa kuhesabu zile kura zetu. Kilichofanyika kwamba kura zangu mimi ni 27, kura za CCM ni 25. Lakini wao wakadai kwamba hapana, kura za CCM ndio 27, za kwako 25, na mimi ninazo kura zangu. CCM wanazo kura zake kupitia afisa wa nani yule wa ule msimamizi wa uchaguzi. Tukasema tusigombane, box ni hili, hesabu kura moja baada nyingine ili tujiridhishe. Wameingia askari, tukawaambia hakuna shida, box ni hilo, tuhesabu kura moja baada ya nyingine, alafu tutaona mshindi ni nani. Limekuwa ni jambo ambalo sio kubalika, watu hawataki, wameng'ang'ania hizo kura, Omari ndio kashinda, twende tukatangaze. Alafu anakuja jeshi la polisi. Najua kwamba wao jukumu lao ni kusimamia amani na utulivu wa wananchi wetu. Leo tuko hapa, wao ndio wanakuwa ni chanzo cha vurugu. Yaani polisi anashindwa kuwa na akili ya kujua hapa ukweli uko wapi. Lazima nisimamie ukweli. Ni polisi wa aina gani tuliokuwa nao kwenye nchi yetu Tanzania? Kwa kweli nimesikitika kwa vitendo vilivyofanyika leo, ni vitendo vya kihuni na nilikuwa nasimuliwa na hadisiwa. Leo nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu vinavyofanyika vile kihuni. Mimi wa ushindi siukubali, na kwa sababu ni naibu meya tutaenda kwa ajili ya watu wetu. Lakini ukweli wa mambo kwamba siwezi kuridhika na uchaguzi. Lakini kama yeye amempa naibu meya, mimi na maisha yangu, na wake zangu, najua maisha yanakwendaje, watoto wanasoma, siwezi sana kuathirika na hili. Lakini kilichofanyika ni kitendo kibovu na cha hovyo. Kwa kweli lazima tujipange upya katika masuala ya demokrasia katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu demokrasi, yoyote atakayeshinda apewe kile alichoshinda. Ndio maana demokrasi. Demokrasi sio kwa maana akashinda yule unampa mtu mwingine. Ni vitu viwili.